Jina naitwa Sophia Wambui. Mimi naishi, mimi mzaliwa hapa Korogocho. Na mimi kusema kwetu tumezaa watoto hapa kwetu, wengi wamekufa juu ya wizi. Nimesomesha mtoto juu sina pesa ya kumsomesha, sasa juu mimi nyumba ni za kukomboa. Alafu akienda sasa mimi sina pesa, lazima aende akaibe. Lakini na mimi nafanya, najaribu tu sana sana, najua kufanya tie and dye. Nafanya kazi ya dyes.
Okay. Na hiyo kazi unafanya peke yako ama unafanya na kikundi?
Nafanya peke yangu.
Okay. Na hapo unaweza ukapata at least nini pesa uweze kulea watoto wako
Naenda hapa Korogocho, nanunua vitambaa, nakuja naeka dye. Hata naweza furahia sana hawa wazungu wakikuja, nitawapatia waone.
waone.
Hata mtu kama akiona, hata kama yeye uko na t-shirt yako ya white na kuwekea rangi.
Okay. Na hiyo umejifundisha mwenyewe ama ulifundishwa?
Nilifundishwa hadi niko na certificate.
Oh, uko na certificate in that. Okay, perfect. Now, nini customers, unapata customers wengi ama ni shida kupata customers?
Kuna shida.
Kuna shida? Okay. Na umejaribu kwenda kwa hizi ma NGO labda kuwaongelesha, kuwaambia vitu unafanya?
Kuna juzi tulienda hapa huko Karen, tukaongea na hadi tukaongea hiyo mambo ya hiyo. Sasa ndio nikaambiwa sasa niendelee tu, kuna siku watakuja na nini najiita.
Sponsor?
Kuna mama moja tukienda tu hapo miaka tulienda huko Karen, kuna mama moja juu alisikia hiyo kazi yangu akasema nzuri. Nikamwambia pia hata naweza fundisha watu.
Okay.
Labda
We create.
we create. Haya.
Okay. Na umesema uko na watoto wangapi?
Mimi niko na watoto wasita.
Mm. Wasita. Na wako shule ama wanafanya nini?
Wengine wameolewa.
Ah,
Niko pia na watoto pia yatima. Wako tu kwa nyumba yangu juu mama alikufa. Lakini nafurahia sana aki wangeweza kuchukua watoto wetu huku, kuna ukimwi, watoto wetu wamekufa na ukimwi, wengine wakufa na pombe.
okay.
Sasa naweza furahi sana waendelee tuhame huku, watuondole huku, watuondoe huku na tukae kwa maisha mazuri.
Mm. Oh, unataka uhame? Okay. Na maisha mazuri ukihama ungependa kuhamia wapi?
Mimi si ninunulie shamba nikalimange
Ah, okay. Unataka ukuwe nini mkulima?
kulima.
Okay. Na sasa hii shida ya vijana in Korogocho ama kwa maslums zote, shida ya vijana hawapati kazi.
Ni kweli hawapati, wamesoma na kazi hakuna.
Sasa kazi hakuna.
Sasa akiona tu mama yake tu bado ako hana pesa, itabidi aende akauane, adunge mtu kisu. Ndio apate pesa tena kujalea wajukuu wa madada zake.
Na sasa tunaweza tukafanya nini ku prevent, because obviously hatutaki watu wauliwe.
Basi mimi naweza taka hawa wako ikiwa watu wataweza kuwasaidia wasome pia waondoke, uwe sasa kielelezo, yani kifundisho kwa watoto wengine. Unajua masomo ndio kifunguo. Na unaona tumefundisha sasa, unaona sasa hivi wadogo sana sasa wakianza hii wanakufa kihivyo.
Na sasa nikikuuliza, kuna watu wanapewa hizo scholarships but shida wanasoma kidogo alafu wanaacha kusoma. Sasa hapo tunaweza tukasaidia aje?
Huo mtoto mwenye amependa masomo lazima atasoma, juu anajua masomo ndio kifunguo.
Mm,
Juu hata nikiwa kwa nyumba nawaambia ndio kifunguo, msikae kama mimi venye sasa nahangaika hangaika hivi. Kaa venye niliambia mzazi wangu nisome, kaa ningesoma hata singekuwa Korogocho
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli. Na tumesikia pia wewe ni memba wa Upendo Ushirikiano.
kabisa.
Ongea kidogo about hiyo.
Huko pia nimekupenda na tunasomeshwa, tunabebwa na gari.
Ah,
Hata siko najua, niko nasikia tu kunaitwa
Lavington.
Lavington, mi sijui.
Okay, so mlienda We Create Center in Lavington na hiyo ndo ilikuwa mara yako ya kwanza kufika Lavington.
Ehe, ya kwanza sasa nimeenda mara ya pili na tuko karibu kuwe.
Kuenda tena
Si masomo pia ni tamu sana.
ni vizuri sana, at least unasaidika.
Nilifurahia sana. Ndio hata unafundishwa mambo ya biashara, lazima uwe penye unaenda kuweka biashara yako uangalie, nisiweke hapa omena na hapa hakuna watu wa kula omena. Wakikuyu wengi wakulangi omena. Ama usiweke hapa mbuta ukidhani ati umeweka kwa Kikuyu.
Hautapata biashara.
Utapata biashara.
Okay.
Tafuta space penye unajua hizi itaenda. Unaona kama hizo zangu za dai, najua isipokuwa tu ni venye sina capital. Nienda huku ma estate hadi huko kwa nikaa ningeenda tu nazo, ningekuja na pesa.
Okay. Sasa message yako kwa We Create utawaambia nini?
Nipe nitawaambia nipe sana tu, asante sana, wanawajaribu sana kusomesha hawa watoto wetu wasio magumbaro kama sisi. Unaona wanaongea Kizungu, mimi sijui.
Okay. Tumeshukuru sana and asanti sana to We Create Kenya Center. Mmepatia huyu madam hapa opportunity ajiweze kujiendelesha na maisha yake.
Kabisa.
Asanti sana.
Karibu.